Akizungumza katika kikao cha pamoja baina ya Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar na Idara ya Uratibu wa Maafa ya Ofisi ya Waziri Mkuu, mkurugenzi wa idara hiyo Brigedia Jenerali Mbazi Msuya amesema mpango huo utasaidia kuzuia maafa yasitokee na kukabiliana nayo yatakapotokea.
Kwa hiyo katika hili idara ya uratibu wa maafa ofisi ya Waziri Mkuu ndiye mratibu mkuu, na tayari tumeshaandaa mpango mkakati ambao pande zote tumeafikiana kwamba huu mpango mkakati ndio utakuwa mwongozo wetu wa kutekeleza hili swala, na umezinduliwa tangu mwaka 2015 na una kipindi cha miaka 5 na umesainiwa na Katibu Mkuu. Tayari tumeshaanza utekelezaji, tumeshaanza baadhi ya watendaji wakuu wa hii afya moja. Kuna dawati maalum liko ofisini kwangu, wameteuliwa watu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, Shaban Sefu Mohamed, amesema ili kukabiliana na athari za majanga mbalimbali Tanzania, ushirikiano unahitajika kwa wadau wa masuala ya maafa kitaifa, kikanda na kimataifa kwa kuwajengea uwezo watendaji wake katika kukabiliana, kukinga na kurejesha hali pindi maafa yanapotokea.
Lakini lengo ni kubadilishana mawazo, swali kubadilishana mawazo. Kama tunavyojua kwamba Zanzibar na Tanzania bara ni ndugu. Kwa hivyo tumekuja ili kushare ideas, tutizame zile resources tulizonazo, njia gani tunaweza tukatumia resources zetu kwa ajili ya swala zima la kukabiliana na maafa. Kwa hivyo lengo kuu lilikuwa ni hilo, na kutazama labda kama kuna changamoto zozote, njia gani ya kuweza kufanya ili kuweza kuzitatua.
Maafisa kutoka pande zote mbili wamesema kuwa kuna baadhi ya majanga ambayo hutokea mara nyingi na kusababisha athari ni kama vile ya moto, kudidimia kwa nyumba, mafuriko na ukame ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi kwa uangalifu zaidi. Nikiripoti ni Beatrice George wa ZBC.